Tuluu alfajiri sadiq, kuchomoza ile alfajiri ya kweli. Bibayadhi alfajiri, kwa kupiga ule uweupe wa alfajiri. Wa mfisalihi, na kule kutengana kwake. Ansawadi laili, na ule usiku au giza la usiku. Thumma akmilu siyam, kisha timilizeni funga. Biimsaki, kwa kujizuia. Anil muftarati, kutokana na mambo yenye kufunguza. Min tului alfajiri, kutoka pale inapochomoza alfajiri. Hatta taghiba shamsi, mpaka lilapozama jua. Kwa hiyo itaruhusiwa kula. Sasa hapo hapo kwa mimbabi faida, kabla ya kuendelea, ikiwa mtu amekula Ramadhani maksudi, anajua kwamba leo ni Ramadhani, lakini hakufunga maksudi, hana sababu yote, yani hayumo katika zile nyuzuru zinazopelekea yeye aweze kula, si msafiri, si mgonjwa, yani kama hivyo. Yani hizo ndio nyuzuru kuu zinazopelekea mtu asiweze kufunga, ima ni msafiri ama ni mgonjwa, yeye hayumo humo, akala tu bure bure. Kwa hivyo huyu mashekhe huwa wanatoa fatwa, wanamwambia aje ailipe kwa sababu amekula mchana Ramadhani. Hamna, hairuhusiwi kulipa huyo, hata akilipa haikubaliwi, kwa sababu yeye ameiacha hii Ramadhani bure, na yeye atubie tu kwa Mola wake. Hakuna kulipa Ramadhani kama hiyo, kwa sababu hata akilipa ni bure, haikubaliwi milele. Ndio Mtume aliposema hata afunge dahari milele, funga hiyo haikubaliwi. Kwa hivyo fanya nini? Ndio imetoka hiyo. Sawa sawa na mtu ambaye ameacha kusali mpaka kipindi kikatoka chote, azuhuri hajasali mpaka ikaingia alasiri, alikuwa na pirika zake mwenyewe, hana sababu. Lakini nazungumzia huyu mtu ambaye hana sababu, anatizama mpira tu, labda kakaa, wapo katika uwanja Simba na Yanga wanacheza, au yupo katika TV, mpira mzuri kwake, basi amekaa pale kuanzia magharibi mpaka isha, au hiyo saa 10 imempita katika uwanja wa mpira. Si unaona wale kina Simba na Yanga wanaingia mapema kweli kweli wale katika uwanja. Mpira wachezwa saa 10, unaweza ukienda wewe saa 6 watu washaanza kuingia kwenye uwanja. Asubuhi. Haya. Na mpira unachezwa saa 6, saa 10 huko. Sasa mtu anaingia mle, ndio tuseme mpira saa 10, kashaingia saa 8 tujalie huko, au saa ngapi? Sala la asiri hasali. Na pirika pirika za mpira mpaka wanamaliza saa 1 wale. Tayari ishaingia nini? Sala ya magharibi. Kwa hiyo alasiri imempita kwenye mipira, huyo hawezi kuilipa sala ile. Hakuna fatwa inayosema akaisali ailipe, kwa sababu yeye hakuwa na sababu ya msingi. Mipira sio sababu inayopelekea mtu yote awache kusali, hiyo haimo kabisa. Kwa hiyo hii funga ndio hivyo hivyo, atakayewacha kufunga hana sababu, hairuhusiwi kulipa.